Tatizo kubwa tulilonalo ni hizi taasisi zetu kutosomana. Nasikia siku hizi mtaani watu wanasema nimekusoma Mwamara umesoma. Sasa hizi taasisi zinatakiwa zisomane ili ziende pamoja. Zinatakiwa ziwasiliane, na kila taasisi inahifadhi taarifa muhimu bila kutoa kwa taasisi nyingine. Hali hiyo ya kutosomana, kutogawana taarifa muhimu inaathiri upatikanaji wa haki kwa wakati, kwa vile inachelewesha upelelezi, inachelewesha usikilizaji wa mashauri, bila ya kusahau kuwa kutogawana na kutosomana huko kunaathiri uendeshaji na usimamizi wa vyombo vingine vya utoaji wa haki. Changamoto zote hizo zinashughulikiwa na Tume ya Rais ya Haki Jinai. Hawa zimetajwa taasisi za serikali, lakini pia kuna taasisi za watu binafsi na zenyewe zisomane basi. Yaani sisi watu binafsi tusomane na mahakama. Kuna tatizo linatokea, tunaujua ukweli, hatuendi kutoa ushahidi ili haki itendeke, matokeo yake uhalifu unazidi. Na tunapenda kuambia wananchi watii sheria bila shuruti. Lakini ili kazi zetu ziweze kufanyika vizuri, lazima kuwe na chombo chenye utulivu wa fikra, mandhari, utulivu wa mwili, utulivu wa roho, ambacho kitasikiliza pande zote mbili bila kuwa, kwa Kiingereza wanasema bila kuwa na bias, na kutoa uamuzi. Na chombo hiki katika Jamhuri yetu ya Muungano kinaitwa mahakama. Kazi ya mahakama ni kutoa haki, na haki yaweza ukaruhusiwa kwenda nyumbani au ukaenda gerezani, zote ni haki. Kwa ndugu zangu, kwa wale watu wote walioko ndani ya wilaya Serengeti, ni muhimu sana. Hii siku ni kubwa sana kuliko siku zote. Ni siku ya kuonyesha chombo chetu cha mahakama kwamba tuko pamoja nao katika utoaji wa haki na wanatunga sheria zinazotufanya tuishi kwa amani na salama. Chombo cha pili kinachotunga sheria indirectly ni mahakama. Hukumu za mahakama ya rufaa zote zinaweza zikatumiwa kama kigezo katika kutatua mabishano tulionayo, kwa sababu sio kila sheria inayotungwa ita-anticipate mbele tatizo ni nini. Kwa ndugu zangu, mamlaka ya utoaji wa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakuwa mikononi mwa idara ya mahakama na idara ya mahakama ya Zanzibar, na kwa hiyo hakuna chombo cha serikali wala cha bunge au baraza la wawakilishi Zanzibar kitakachokuwa na kauli ya mwisho katika utoaji haki. Rai ya kwanza, kunapokuwa na tukio lolote la kiserikali linalohusu mihimili mitatu, bunge, mahakama na executives, hatutaruhusu mtumishi yoyote wa serikali kutohudhuria bila sababu maalum. Siku ya mahakama duniani inajulikana, siku ya sheria radha, tunaifanya mara moja kwa mwaka na ni mwezi Januari. Mwaka jana nilitoa rai hii, alafu naona kitu hicho hicho kimerudia mwaka huu. Kwa maagizo yangu wakuu wa idara wote, ifikapo Jumatatu saa 4 asubuhi ninahitaji majina ya watumishi wote waandamizi katika halmashauri, katika ofisi ya mkuu wa wilaya, katika ofisi zote TANESCO, maji, kote, ya watu ambao hawakuhudhuria kwenye siku ya sheria duniani yawe mezani kwangu.
Tarehe 1 mwezi wa pili ndio itakuwa kelele ya wiki ya sheria. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wananchi wa wilaya Serengeti kufika katika viwanja hivi ili kujifunza Sheria mbalimbali. Ni wiki ambayo imetengwa rasmi Mahakama ya Tanzania na wadau wake waweze kuwaelimisha wananchi juu ya sheria mbalimbali ambazo zipo. Maana wananchi wanashindwa kujua haki zao, lakini ukija hapa utapata fursa ya kujua haki zako. Sio tu uwe na mgogoro ndio ufike katika viwanja hivi. Mgogoro unaweza ukatokea wakati wowote. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba mfike katika hivi viwanja, muulize mambo mbalimbali yanayowahusu, sheria mbalimbali. Unakuta wengine akiwa ana kesi mahakamani ndiye anakuja kuuliza, lakini tunategemea wote, uwe na kesi usiwe na kesi, ni wakati mzuri sasa wa kufika katika viwanja hivi kuweza kuelimishwa juu ya sheria za jinai, madai, mirathi, migogoro ya ardhi, sheria za kimila juu ya mirathi, sheria ya ndoa, sheria za kawaida juu ya mirathi.
Ni kwa sababu unakuta wengi hawapati taarifa, lakini pia pamoja na tangazo, watu wanaogopa kuja kwenye viwanja vya mahakama. Wanafikiri wakifika kwenye hivi viwanja vya mahakama, wengine kwa imani zao wanafikiri siku moja wanaweza kubambikiziwa kesi, lakini kumbe sio. Hapa ni mahali sahihi ambapo wanahitaji kuja kupata elimu ya sheria, ili kusudi hata mtu akipata tatizo au anajua kwamba kumbe nikifika hapa mahakamani nina uwezo wa kusaidiwa au kumsaidia mtu yoyote yule, kwa sababu alishapata elimu. Lakini pia ni uoga wa watu tu kusema kwamba mahakama ni chombo kibaya, lakini mahakama ndicho chombo kizuri cha kusaidia wananchi kwa ajili ya kujua sheria. Maana yake ukishafika hapo utajua sheria ambazo zina uwezo wa kukusaidia, mfano sheria ya ardhi, sheria ya mirathi, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto na sheria zingine ambazo zipo ambazo watu wanastahili kuzijua kutokana na elimu ambayo itatolewa hapa mahakamani.
Kupitia wiki ya sheria nchini tunafarijika sana kuona siku hii inafika, kwa sababu ni wiki ambayo kwa kweli tunaamini kwamba watu wengi watapata elimu na wanaweza wakapata suluhisho la matatizo yao. Na tumekuwepo hapa kuanzia tarehe 24 kila siku tukitoa huduma ya msaada wa kisheria tukishirikiana na wadau wengine ambao ni kutoka mahakama.